Tuanze.
Kwa jina naitwa Johnson Okororo, ni mwalimu mwandamizi kutoka chuo cha VETA Mikumi. Nafundisha masomo ya umeme na elektroniki. Katika masomo ya umeme na elektroniki ni masomo ambayo yanawezesha mwanafunzi aweze baada ya kumaliza pale aweze kujiajiri au kuajiriwa. Na katika masomo hayo wanasoma vitu vingi kiasi kwamba wanao uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinatumia umeme, vile vile vinavyoweza kutumia elektroniki. Na katika vifaa kama hivyo, ni mfano wake ni kama kile kifaa ambacho nimekitengeneza mimi ambacho sasa hivi nimekileta hapa katika maonyesho ya Nane Nane. Kifaa hiki kina uwezo wa kufukuza ndege wanaoweza kula mpunga na vivyo kina uwezo wa kufukuza tembo. Katika changamoto ya kufukuza ndege mpunga ni kwamba vijana wengi au watoto wengi walikuwa hawaendi shule, wanakuwa watoro kwa sababu wazazi au familia mzima inakusanyika shambani kwa ajili ya kulinda mpunga ili ndege wasiweze kumaliza. Changamoto hii tumetatua kwa jinsi ambayo kwamba tuliweza kutafuta sauti za tai. Tai anakula wale ndege wadogo wadogo ambao wanakula mpunga. Baada ya kuangalia sauti hizo na kuzijua na kuzichukua katika elektroniki, tumeweza kuzifanyia mlio ambao wanaweza kutoka tai watatu ambao ni tai mwenyewe, kipanga na mwewe. Sauti hizi zikisikika shambani, wale ndege wadogo wadogo wanaweza kukimbia kwa sababu wanajua kwamba wanakuja kuliwa muda huo sasa hivi. Na sauti hizo ni sauti ambazo zimekuwa pamoja zote tatu kama ifuatavyo. Kwa hiyo pindi ndege wadogo wadogo wanaokula mpunga wakisikia sauti hizi wanakimbia mara moja, kwa sababu wanajua kwamba kuna ndege mkubwa zaidi yao ambaye anakuja kuwala. Lakini vile vile nikatengeneza sauti nyingine ya kufukuza tembo. Kutokana na changamoto ya tembo, imeonekana kwamba tembo ni mnyama ambaye anaogopa sana nyuki. Kwa hiyo niliweza kutafuta sauti za nyuki nazo, tena nyuki wenye hasira, nikaweza kuweka kwenye sauti nazo, kiasi kwamba sasa hivi sauti zikilia, tembo kama anakuja katika njia ile huwa anakimbia. Hizo ni sauti za nyuki wenye hasira.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.